Aliyetaka kumuua mwamba Ibrahimu Traore akamatwa na kufukuzwa eneo alilotumia kupanga njama ya mapinduzi. Kiongozi wa zamani wa mpito wa Burkina Faso anayedaiwa kuwa mpangaji mkuu wa njama kadhaa za mapinduzi amekamatwa na kufukuzwa nchini Togo. Paul Henri Sandaogo Damiba alimpindua rais wa Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore kwenye mapinduzi 2022, lakini miezi 8 baadaye jamaa naye akapinduliwa. Alionja uraisi kwa miezi 8 tu, lakini ndani ya miezi 8 hakufanikiwa kuleta mabadiliko ndani ya taifa la Burkina Faso. Damiba mwenyewe alipinduliwa na kiongozi wa kijeshi mwamba Captain Ibrahimu Traore ambaye bado yuko madarakani. Ripoti zinasema Damiba alikamatwa huko Lome wiki iliyopita na kushtakiwa kwa jaribio la kuyumbisha amani nchini Burkina Faso. Baadaye alipelekwa uwanja wa ndege ingawa haijulikani ameelekea wapi. Tangu alipokwenda uhamishoni nchini Togo, Damiba ameshutumiwa kwa njama nyingi za mapinduzi na mauaji. Ouagadougou inasema serikali imebatilisha jaribio la kumuua Traore lililopangwa kufanyika tarehe 3 Januari. Watu kadhaa wanaodaiwa kula njama ya mapinduzi wameonekana kwenye televisheni ya serikali wakidai kutenda kwa amri ya Damiba. Maafisa wa usalama Burkina Faso wanasema Damiba alikuwa amepanga mauaji kadhaa yaliyolenga raia na wanajeshi, yakianza na kiongozi wa sasa wa nchi hiyo Ibrahim Traore. Kumbuka Damiba alichukua madaraka kwa mara ya kwanza Januari 2022, na alipoweza kupinduliwa tangu wakati huo, jeshi linaloongozwa na Ibrahimu Traore limeendelea kuimarisha udhibiti wake nchini Burkina Faso na pia lilifanikiwa kuwafukuza wakoloni Ufaransa, likichukua msimamo thabiti wa uzalendo na hivi karibuni kurudisha adhabu ya kifo ikiwa ni pamoja na makosa ya uhaini. Yaani ukijulikana wewe ni muhaini, umehujumu nchi kwa namna moja namna nyingine, msaliti, wewe adhabu yako ni kifo. Na taifa hilo la Burkina Faso kwa sasa kupitia Ibrahim Traore limeonekana kuweza kuwaunganisha wananchi wawe kitu kimoja kwenye kushiriki shughuli mbalimbali za maendeleo. Damiba yuko wapi? Na je, ndo mwisho wa Damiba kumwinda Ibrahimu Traore? Nikwambie kiintelijensia, hapana, sio mwisho wa Damiba kuweza kusema kwa kuwa ameshtakiwa na akaondoka basi atamwacha Ibrahimu Traore, kwa sababu anataka kumpindua Ibrahimu Traore ikiwa ni kulipa kisasi. Kumbuka yeye alikaa madarakani kwa miezi 8 tu. Sasa Ibrahimu Traore tangu ampindue mpaka hivi sasa yuko bado madarakani. Kwa hiyo Damiba Paul Henri Sandaogo anataka kulipa kisasi cha kisiasa na kijeshi. Jaribio la mapinduzi lilionekana kama jaribio la kulipiza kisasi na kurejesha madaraka aliyoyapoteza. Hili ni jaribio la Januari 3, 2026 ambalo Paul Henri Sandaogo Damiba aliweza kulifanya. Lakini pia jaribio hilo la Januari lilikuwa linalenga kumuua Rais Traore. Kumbuka yako majaribio mengi ambayo Ibrahimu Traore ameyapitia, lakini hili la Januari 2026 ilikuwa ni kumpoteza kabisa, maanake lilifanyika maeneo ya nyumbani kwake Januari 3. Na hii ilikuwa ni hatua ya kwanza ya kuondoa uongozi wa sasa na kuanzisha utawala mpya. Piga mchungaji, kondoo watatawanyika. Vilevile jaribio la Paul Henri Sandaogo Damiba ambaye alihusishwa na jaribio la mapinduzi Januari 2026 lililenga kudhoofisha ulinzi wa taifa la Burkina Faso, mpango ambao ulikusudia kudhoofisha kituo cha ndege zisizo na rubani cha Burkina Faso ambacho ni ngome muhimu ya ulinzi ya Ibrahimu Traore, lakini pia ili kurahisisha uvamizi wa ardhini unaoungwa mkono na nguvu za nje. Lakini pia sababu kuu za jaribio la mapinduzi ya Januari 3, 2026 ambayo Damiba alisimamia ilikuwa ni ushirikiano na mitandao ya nje. Kumbuka Ibrahimu Traore maadui zake sio tu Damiba aliyempindua, hata pia Ufaransa ni maadui zake. Walifukuzwa, wamenyimwa ugali ambao walikuwa wanaupata ndani ya Burkina Faso, maeneo mbalimbali walikuwa wameyashikilia, wamefukuzwa, wameachilia. Unadhani watamwacha salama? Kwa hiyo mamlaka za Burkina Faso zenyewe zilieleza jaribio hilo lilikuwa na ushirikiano wa kimataifa, ikiwa ni mtandao wa nje ulioratibu operation. Na hii inaonyesha Damiba hakutaka tu mapinduzi ya ndani, bali pia kuleta msaada wa kigeni ili kuimarisha nafasi yake.
Sasa ukitazama mapinduzi ambayo yalikuwa yanapangwa kufanyika baadaye yakafeli, yalileta athari, ikiwemo athari mojawapo ni uhalali wa Traore. Ibrahimu Traore amejiongezea kuaminiwa zaidi na wananchi wa Burkina Faso. Ni kwa sababu ya jaribio lililoshindwa, jaribio ambalo wananchi wanaona mtu ambaye yupo nao karibu, mtu ambaye amewaonyesha hela ziko wapi, mtu ambaye anapambana na rushwa na ufisadi na matukio mengine yote maovu ambayo alikuwa anafanywa kipindi cha nyuma, anataka kuuawa. Kwa hiyo wananchi wako naye sambamba, na ndio maana huyu jamaa matukio mengi yanayopangwa dhidi yake yanafeli, kwa sababu huyu jamaa ana maombi ya wananchi wake mbali na Mungu wake. Sauti ya watu wanasema ni sauti ya Mungu. Lakini kudorora kwa uthabiti wa kisiasa, mapinduzi ya mara kwa mara yanaonyesha udhaifu wa taasisi za kisiasa na kijeshi. Licha kwamba kwa taifa la Burkina Faso Ibrahimu Traore aliwahi kunukuliwa, hicho ndo kinachomfanya endelee kuwa imara zaidi kwa upande wa jeshi lake. Nani wa kumtoa madarakani Ibrahimu Traore kwa sasa? Nikwambie, kwa sasa kuna mtu anaweza kumtoa madarakani Ibrahimu Traore zaidi ya wananchi wake na Mungu wake. Mungu ni mbali na hapa duniani, lakini wananchi ni hapa duniani kwa sababu yupo nao. Kumbuka, Paul Henri Sandaogo Damiba alikuwa na lengo la kumuua Rais Ibrahimu Traore na kusababisha kuanguka kwa serikali ya mpito ili yeye aweze kuingia madarakani. Hatua hiyo ilifeli. Kumbuka, waziri wa usalama Mahamadou Sana alitangaza kupitia televisheni ya taifa kuwa njama hiyo imegunduliwa na kuharibiwa kabla ya kutekelezwa. Ulinzi kwa Ibrahimu Traore kwa sasa umeimarishwa, na Traore alifanya mabadiliko ya baraza la mawaziri Januari 12, 2026 akimteua Meja Jenerali Celestin Simpore kama waziri wa ulinzi na vita vya kizalendo. Sasa tuangalie uchambuzi kuhusu uwezekano wa mapinduzi yajayo kwa mwamba Ibrahimu Traore na jinsi mwamba huyu kipenzi cha wananchi na Waafrika na dunia kwa ujumla anavyoweza kuimarisha uongozi wake ndani ya Burkina Faso. Kwa sasa Burkina Faso bado ipo kwenye hatari kubwa ya mapinduzi yajayo kutokana na migawanyiko ya kijeshi, mitandao ya viongozi wa zamani waliokuwa mishoni na hali tete ya usalama kwenye ukanda wa Sahel. Hata hivyo, Ibrahimu Traore ana nafasi ya kuimarisha uongozi wake kwa kuimarisha mshikamano wa kijeshi, kudhibiti mitandao ya uhamishoni na kujenga uhalali wa kisiasa kupitia mageuzi na ushirikiano wa kikanda. Ziko sababu zinazoongeza hatari ya mapinduzi yajayo kwa mwamba Ibrahimu Traore. Moja ni migawanyiko ya kijeshi. Kumbuka, wakati Damiba anakwenda kufanya mapinduzi Januari 3, 2026, Paul Henri Sandaogo Damiba alikuwa na ushirikiano na mtandao wa kijeshi na raia uhamishoni. Hawa ni watu ambao walihusiana na mpango wa mapinduzi ambao ni washirika wa Damiba. Ni kundi ambalo pia bado masalia yake yapo ndani ya jeshi la Ibrahimu Traore. Na jeshi la Burkina Faso limekuwa likihusiana mara kwa mara na mapinduzi takriban mara 9 tangu uhuru. Migawanyiko ya ndani na ushindani wa makamanda huongeza hatari. Hichi ni kitu ambacho Ibrahimu Traore anapaswa kukimaliza, ahakikishe jeshi linakuwa limoja. Lakini kwenye mitandao ya uhamishoni, jaribio la Januari 2026 lilihusisha Damiba na mtandao wa maafisa wa kijeshi na raia walioko nje ya nchi, jambo ambalo linaonyesha kuwa kuna nguvu za nje zinazoweza kuendeleza njama. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho Ibrahimu Traore akiketi chini mezani anaweza kukivunja vunja na Burkina Faso ikawa salama. Lakini pia mashambulizi ya mara kwa mara. Ibrahimu Traore ameripotiwa kukabiliana na zaidi ya majaribio 20 ya mauaji kwenye kipindi cha miaka 3 tu ya uongozi wake, ikionyesha kiwango cha juu cha upinzani wa ndani. Sababu nyingine inayoongeza hatari ya mapinduzi yajayo kwa Ibrahimu Traore ni shinikizo la kikanda na kimataifa. Burkina Faso ipo kwenye muungano wa AES, Alliance des États du Sahel, pamoja na Mali na Niger, lakini uhusiano wake na jumuiya ya kimataifa ECOWAS na Ufaransa umevurugika, jambo linaloweza kutumiwa na wapinzani wake. Lakini ukosefu wa uthabiti wa kisiasa, serikali ya mpito haina msingi thabiti wa kikatiba na hali ya kiusalama inayochochewa na makundi ya kigaidi Al-Qaeda, ISGS huongeza udhaifu. Kuna haja ya mwamba Ibrahimu Traore kuweza kuyafanya. Kwa hiyo hii ni moja ya njia ambazo Ibrahimu Traore akizitumia anaimarisha uongozi wake. Kwenye suala zima la kuimarisha jeshi na usalama wa ndani, Anatakiwa kuendeleza mshikamano wa kijeshi kwa kupunguza migawanyiko ya ndani kupitia mafunzo ya pamoja na marekebisho ya uongozi, lakini kuimarisha taasisi za ulinzi wa taifa kama kituo cha ndege zisizo na rubani, drone base, ili kudhibiti mashambulizi ya nje na ya ndani. Lakini pia waliokuwa mishoni, Ibrahim Traore anapaswa kufuatilia na kudhoofisha mitandao hiyo ya viongozi hao wa zamani walioko nje ya nchi, hasa wale wanaoshirikiana na maafisa wa kijeshi na wa ndani. Na hapo pia itamsaidia kuimarisha ushirikiano wa kijasusi na mataifa jirani ili kuzuia njama zinazoandaliwa nje ya mipaka, maana matukio mengi ya kumuua Ibrahim Traore yanafanyika nje ya mipaka ya Burkina Faso. Lakini kwenye kujenga uhalali wa kisiasa, Ibrahim Traore anapaswa kuendeleza mageuzi ya kisiasa ambayo yanalenga kuandaa uchaguzi wa mpito wenye uhalali ili kupunguza hoja za upinzani kwamba serikali yake haina msingi wa kikatiba. Lakini pia itaimarisha ushirikiano wa kikanda kupitia AES na kuonyesha kuwa Burkina Faso ni mshiriki thabiti katika kupambana na ugaidi na ukosefu wa utulivu. Nyingine pia ni kupunguza shinikizo la ndani kwa kuimarisha uchumi wa ndani na huduma za kijamii ili wananchi waone manufaa ya uongozi wake, jambo ambalo mwamba Ibrahim Traore analifanya, ila anapaswa kuendelea kulifanya zaidi, kutumia vyombo vya habari na hotuba za umma, mfano Blank Winter Speech, kuhimiza mshikamano na kuonya dhidi ya mgawanyiko. Mwamba Ibrahim Traore, narudia maneno yangu, ili atoke madarakani, labda mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini nyingine labda wananchi waamue, kwa sababu wananchi wanampenda na anaendelea kujiimarisha kila siku. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.